Lakini hiyo ikaonyesha katika maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi Tanzania asilimia 40 ni vijana. Kwa hiyo kwa maana hiyo, kwa kifupi kabisa, nimekuwa nikizungumza sana hili jambo na waandishi wa habari kwamba katika watu 200 asilimia 40 ya hao ni 80, ni watu 80. Kwa hiyo kwa maana hiyo kwamba kila maambukizi mapya yanayotokea kwa siku watu 200 katika masaa 24, 80 ni kwa vijana. Amini, kwa maana hiyo unachukua tu asilimia 40, inakaribia nusu, lakini ni asilimia 40. Ndio maana unaona 80 katika 200. Lakini katika hilo kundi la vijana ni asilimia 80 yao ya wale vijana ni vijana wa kike. Sasa kwa kutokana na hizo takwimu, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa, ambaye ndiyo sisi ni tuko ofisi yake pia, kama mnavyofahamu Tacaids tuko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, alituagiza tangu 2017 kwamba tufanye kazi na majukwaa ya vijana mahali kokote wasanii wanapokusanyika na majukwaa mbalimbali ya vijana katika burudani, katika wasanii wanapoimba, wanapofanya nini, tufanye nao kazi. Kwa hiyo tulianza michakato tangu wakati ule, na mwaka jana ni kweli ndio tumetekeleza sana hili swala, na ndio maana mmeona tumefanya kazi na makundi mbalimbali, lakini kundi mojawapo ni hao wenzetu wa Star Times. Walikuja hapa tukazungumza vizuri na tukashirikisha na Benchmark ambao ndio wanakuwa sponsored pia na wenzetu wa Star Times watapata nafasi ya kuzungumza, lakini lengo ni kutoa elimu kwa vijana. Kama ni kundi ambalo linapata maambukizo mapya mengi kwa siku, kwa mwezi, kwa mwaka, asilimia 40 ni vijana, basi ni vizuri hili kundi tulitarget. Sasa moja ya vitu tunafahamu impact ya sanaa kwa watu ambao najua wanafanya mashindano ambayo wanachagua mtu ambaye ni star ambaye na vijana wengi wana apply. Sasa tukaona ni platform nzuri, ni jukwaa zuri la sisi kupeleka elimu. Kwa hiyo tulikuwa na makundi yetu ya watu wa Tacaids tukifanya kazi na wenzetu wa Benchmark na Star Times. Kwa hiyo kule kule field mara zote tulikuwa na watu kutoka Tacaids ambao wanatoa elimu. Lakini pia tulikuwa tuna sio tu elimu, seriously, kama ni kugawa kondom wale wanaohitaji wanapata. Lakini pia sio tu hilo swala, lilikuwa nasisitiza sana kwa habari ya watu kwenda kupima, na hapo tunazungumzia kwa sababu ukizungumzia elimu ya kujikinga ambayo ni pamoja na kondom, unazungumzia kuzuia maambukizi mapya. Lakini tunajua lazima kuna watu ambao walishaambukizwa, kwa lazima tuwape nafasi ya kupimwa. Kwa hiyo elimu ya upimaji, elimu ya kutumia dawa, elimu ya kuendelea kutumia dawa, lakini kikubwa pia unyanyapaa, kuhakikisha kwamba stigma and discrimination, unyanyapaa na ubaguzi ambao unapelekeaga watu kutopima na kuelewa nani afya zao wakoje, basi hilo jambo ni elimu ambayo tulikuwa tunaendelea kuitoa. Lakini kama ambavyo tumesikia wenzetu hawa wamekuwa ni watu wema, kwamba sio tu, na labda kikubwa ambacho pia na kimeshazungumzwa kwamba tukafanya pia kuhamasisha jamii kwa habari ya mfuko ambao tunaita AIDS Trust Fund, ATF, AIDS Trust Fund, ambao ni mfuko wa udhamini wa kudhibiti ukimwi Tanzania. Na tukawa tunahamasisha jamii kupitia haya majukwaa ili kwamba watu waweze kuchangia, na tuna namba ambayo tunaihamasisha mara zote ni 0684 90 90 90, 0684 90 90 90, ambayo ni kwa ajili ya kuchangia. Kwa hilo tumekuwa tukilifanya kwa kiwango kikubwa kupitia hili jukwaa, na mwisho wa siku hao wenzetu wamekuwa watu wema, wakasema hapana, kuna kiwango ambacho walikitoa na wenyewe kama mchango kwa ajili ya kunusuru maisha ya Tanzania, kuendeleza mapambano haya dhidi ya virusi vya ukimwi na ukimwi. Lakini pia wakaahidi kwamba katika yule ambaye atakuwa ni mshindi katika shughuli zote hizo, basi asilimia 5 ya ile pesa itakuja pia katika mfuko wa ATF.
Msimu wetu wa 10 ambao tunashukuru kwamba watu walipokea na kipindi kiliangaliwa vizuri, na ndio maana bado tuko na wenzetu hapa Star Times na tunajiandaa kuanza msimu mwingine. Lakini licha ya hiyo, ningependa kuongea kwamba sisi na Tacaids tulizunguka pamoja mwaka jana kwenye season 10. Tulienda kama mikoa mitano pamoja.
Tulipokuwa vijana wakija, tulikuwa tunawatengea nafasi watu wa Tacaids au wawakilishi wa Tacaids kukaa na kuwaelimisha hawa vijana. Lengo letu ni kwamba hawa vijana tunategemea na wao wawe ambassadors katika kupambana na hili janga la ukimwi. Tunashukuru kwamba kwenye siku ya ukimwi ambayo ilifanyika kule Mwanza, tulipewa kipaumbele au mchango wetu katika kuhamasisha vijana ulikuwa recognized na ukawa appreciated, na tunashukuru sana kwa hilo sana. Na leo hii sisi tumekuja kutoa mchango kidogo, na tunaona kwamba ni mwanzo, sio kwamba hii ndo basi, hapana. Tutaendelea kuchangia katika huu mfuko wa ukimwi ambao ni AIDS Trust Fund, na tunaona sisi tuwe kama mfano wa watu wengine, sio kwamba hata kama kampuni zingine, watu binafsi, yani tuwe wote jamii wote tuje pamoja kupambana na hili janga la ukimwi na kupunguza maambukizi ya VVU.